Yapita, neno lake Bwana halitapita kamwe. Siku zinapita, miaka yapita, neno lake Bwana halitapita kamwe. Tumavumbi sisi, tutarudi mavumbini. Tumavumbi sisi, tutarudi mavumbini. Siku hiyo ni ya huzuni mno. Siku hiyo kweli inatisha,
Kwa maana siku hiyo
mavazi yako yatakuwa ni sanda, kitanda chako kitakuwa jeneza, na nyumba yako itakuwa kaburi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu na jamaa mlioko hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea ndugu yetu Renatha aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Nasema tena pole kwa familia kupoteza mama yetu, mtoto wetu. Hii ni njia yetu sote, na tukiyakubali haya tutambue ipo siku kwamba tutaonana na mama yetu huko alipotangulia. Tumwombe tu Mungu atusaidie kwamba aliyetangulia awe mwombezi wetu, nasi pia tuzidi kumwombea kule anakoelekea, basi Mungu aweze kumpokea katika ufalme wake. Tumuombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe.
Tutarudi mavumbini.
Tazameni mimea matunda na maua,
shambani, yapendeza vyote vitanyauka.
Wanyama wa pori.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Renatha Liweli. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, uwape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Tujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumavumbi sisi, tutarudi mavumbini. Tumavumbi sisi, tutarudi mavumbini. Roho ndiyo roho, ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Roho ndiyo roho, ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Tumavumbi sisi, tutarudi mavumbini. Tumavumbi sisi, tutarudi mavumbini.
Tazameni mimea matunda na maua,
shambani, yapendeza vyote vitanyauka.
Wanyama wa pori na
na nyumbani Wote wataangamia.
Ndugu, utubu,
Sasa rudi, mrudie Mungu wako, duniani sisi ni wasafiri.
kwa maana
Hujui na siku
saa ndugu ya kuiacha dunia, duniani sisi ni wasafiri.
kwa maana
Sayari angani mito na mabonde,
zapendeza, dunia.
Baba yetu uliye mbinguni, Bwana awe nanyi. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Renata Philip Liweli uliyemhamisha hapa duniani mweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Huihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Kiitikio.
Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Huihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kiitikio.
Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Hakika wema na fadhili zinanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kiitikio.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye
Ni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili, kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakapokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Wapendwa, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumuaga mpendwa wetu, rafiki yetu, mama, bibi, jirani Renatha Philip Liweli. Kila mmoja pengine alikuwa na majukumu yake nyumbani, akasema kwa ajili ya hili ngoja niende niwepo. Natoa pole kwa familia ya mama yetu, bibi yetu. Natoa pole kwa ndugu, jamaa na rafiki, na kwa wote tulioguswa kwa njia moja ama nyingine. Ndugu zangu, hakuna msiba ambao ni mdogo, kwamba ni mtoto mdogo, ni bibi kama bibi Renatha, ni kijana. Msiba ni msiba tu. Na kwetu sote hakuna mtu ambaye anajiandalia bajeti kwamba bajeti yangu nikipata msiba ni hii. Hiyo haipo. Tunaandaa bajeti za uzazi, bajeti za birthdays, bajeti za ndoa na mengineyo, lakini jambo kama hili sijui kuna mtu ameandaa bajeti kwa ajili ya hili. Tumsifu Yesu Kristo. Na hapo kunakuja uzito wa kitu kama hiki, na ndio maana inapendeza mara nyingi ikitokea jambo kama hili tunaungana kwa pamoja, kushikana mkono, kusindikizana, kuelekezana na kuongozana. Na ndio maana hata leo ukiangalia wapo watu wengi kutoka Makambako. Kwa nini? Wanajua umuhimu wa jambo hili, kuja kumsindikiza ndugu yetu. Lakini tunapoomboleza, tuomboleze kama watu walio na matumaini, watu wenye imani, watu wanaotambua kwamba bibi yetu, mama yetu ametangulia, nasi tutafuata. Hakuna atakayebaki milele hapa. Wote yawezekana tusikae kwenye box kama hili, lakini yawezekana muda ukifika tukakwenda. Tumsifu.
Kristo. Hivyo basi tunapoomboleza, neno la Mungu lituongoze katika maombolezo yetu. Maneno matakatifu yawe yanatuongoza tunapoomboleza. Tusiomboleze kama si watu wenye imani, kama sio Wakristo. Na ndiyo maana kwa sababu hiyo, kwa kuwa tunamsindikiza Mkristo mmoja wetu, somo la kwanza lilituambia waadilifu wako mikononi mwa Bwana. Amina. Hao waadilifu ni akina nani? Ni wewe na mimi tunapojitambua na kujiandaa mapema. Ni wale waliojiandaa, wamejiandaa katika maisha hapa duniani, na hao tunawaita waadilifu. Bibi yetu alikuwa mmoja wao. Kwa nini niseme hivi? Jana niliwaambia watu, mmenipa taarifa ya msiba wa bibi. Kesho nina misa tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, na mazishi ya bibi itakuwa misa ya nne. Nina kikao parokiani, kuna uchaguzi unaendelea wa halmashauri wale, lakini nitakwenda kumzika bibi. Sharti ni moja, nitafutieni taarifa zake zote. Katekista alifanya hiyo kazi. Bibi alibatizwa, bibi alipata kipaimara, alipata ekaristi na akafunga ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mmoja wa waadilifu aliyejiandaa. Na ukitambua amejiandaa vema, hata alivyotoka hapa akaenda Makambako, barua amenitumia padri wa Makambako hii hapa, akiniambia taarifa zake kwamba huyo tunaomba mumpokee na apewe mazishi ya Kikristo. Amina.
Amina.
Wengine tukitoka hapa tukienda sehemu tunajisahau, hata mlango wa kanisa hatuujui, au kama tumeenda kwa ndugu zetu hata taarifa parokiani hazifiki. Wapendwa, mmoja wa waadilifu ametangulia. Swali linarudi kwetu, wewe na mimi, tutawekwa katika orodha ipi? Tutawekwa kwenye nafasi gani? Je, siku yetu ikifika tutajibu ndio, nipo hapa Bwana? Tulisikia, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisheni. Ipo siku wewe na mimi tutaulizwa uwakili wetu kwamba ulibatizwa ukapata kipaimara ukapata ekaristi, hebu nipe ripoti ya kazi uliyoifanya. Wengi tunataka kupiga kushoto na kulia, mbele na nyuma, kushindwa kujua nini cha kufanya. Ndio maana Kristo anatuambia katika Injili tuliyosoma, tuwe tayari, viuno vyetu viwe vimefungwa na taa ziwe zimewaka. Tumsifu Yesu Kristo. Unapofunga kiuno, unajipanga, unajiandaa, ni kuwa tayari pengine kwa safari fulani. Tunaambiwa wote hapa, tukijua mwizi anakuja tutakesha, utafunga mlango. Lakini dada yetu kifo hatobisha mlangoni, hodi, nimefika. Anafika ameshachukua, kafika, ameshafika. Tuwe tayari, tujiandae. Wewe na mimi hatujui siku wala saa. Bibi yetu, mama yetu, shangazi, pengine mke wa mjomba ametangulia. Tujiulize sisi tuliobaki tunajiandaje? Je, ikifika kwamba sasa hivi tunapigiwa simu, wewe na kuchukua leo, tupo tayari kujibu ndio Bwana, nipo tayari? Tumuombe Mungu aweze kumsamehe bibi yetu pale palipopungua katika uhai wake hapa duniani. Kwa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Ekaristia.
Ni chakula, chakula cha uzima wa milele, mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Aulaye.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu.
utakapokuja.
Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanye na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Eusebio Samuel Kyando na waklero wote. Umkumbuke mtumishi wako Renata Philip Liweli uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia na ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunasubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Ni wale Wakatoliki waliojiandaa kwa ajili ya kushiriki Ekaristi Takatifu, karibu.
Aulaye mwili wangu
yangu, asema Bwana,
ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Aulaye mwili wangu na damu yangu, asema Bwana, hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Mungu ndiye pekee ajuaye siri ya maisha ya viumbe vyote ulimwenguni. Ndugu, sasa utubu, rudi, mrudie Mungu wako, duniani sisi ni wasafiri.
kwa maana
Tutakuwa tunasali kwa ukimya tukimwombea mama yetu, Mungu aweze kumpokea katika ufalme. Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu Renata katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele.
Siku zinapita, miaka yapita, neno lake Bwana halitapita kamwe. Siku zinapita.
Neno lake Bwana halitapita kamwe.
Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini, twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Basi MC, karibu kutupa mpangilio kwa ajili ya safari kuelekea makaburini. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tushukuru kanisa kwa huduma nzuri. Tupokee huduma ya kanisa kwa mazito matatu, 1 2 3. Barikiwe na Bwana.
Leo kwa mara ya mwisho nimelala usingizi wa maisha. Jembe lako na koleo lako, ukanifunike kwa mkono wako. Leo kwa mara ya mwisho
Kama kuna kina baba wa kuaga, basi tuunge foleni, na sisi tutakuwa wa mwisho pia. Tushike jeneza tuingize kwenye gari. Akina baba tunaoaga wengine kama tuimbe basi.
Ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kuwaombea wazima na wafu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tutaitikia twakuomba utusikie. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha bibi yetu Renata. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyo ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Yes, tuendelee na utaratibu wa kuingiza. Yes, tuendelee na utaratibu wa kuingiza mwili wetu kwenye nyumba yake milele. Tusogee wa baba, tusogee. Tuombe wa baba, tusogee. Tuombe wa baba, tusogee, tuongezeke.
Maisha haya tuishiyo ni ya kupita, tutafakari kwa kina. Maisha haya tuishiyo ni ya kupita, dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
Nyanyua, nyanyua, nyanyua. Huko bana.
Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
Renata Philip Liweli, katika maji ya ubatizo ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tukiwa tunajiandaa kurudishia udongo, nakaribisha kwanza familia, watoto wa marehemu, pengine shemeji zake kama wapo, waweze kurudishia udongo familia kwanza, alafu wengine tutaendelea kama kawaida.
Kwa ushauri wa baba padre, tusikilize utaratibu. Haya ni maelekezo yametolewa na kila eneo kuna msemaji. Familia waje, alafu utaratibu utaendelea.
Msifanye migumu mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu.
Tuje, tuje, tuje ndugu, tuje.
Lakini msikie sauti yake.
Utaratibu wetu wa kawaida. Yes, karibu. Tuendelee. Yule mtu ambaye ana historia na mataji tuwasiliane karibu. Mwenye ile daftari ya historia pamoja na mataji tuwasiliane karibu na mimi.
Tumbukiza nao.
Salamu mbalimbali, kama una salamu mbalimbali, yuko brother Adrian, yuko nyuma yangu hapa. Kama una salamu, brother Adriano yuko hapa, yuko nyuma yangu. Njoo ilete salamu yako. Tunatamani tutembee na ratiba kwa sababu baba padre anatuambia na kikao cha uchaguzi kule jimboni.
Umesikia falo?
Kwa hiyo kama una salamu basi zinaratibiwa na kaka yetu Adriano, karibu hapa.
Unapoingiza hivyo kabisa pembeni.
Lakini pia mataji yakae karibu kuja kuleta salamu, lakini basi kama bado una salamu huko sogea ili tuweke utaratibu vizuri, tulinde wakati pia.
Waambieni watu wote wafungeni, rudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Huko Bebina. Tumbile kwanza itambala. Siwitsandika nacho. Afu wetsa mkenga bashari.
Mtajeni yule mwovu atawakimbia, mkaribieni naye atawakaribia.
Laza tu juu. Laza.
Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Kusanyeni watu wote, waleteni kwangu, waleteni na watoto hata wazee, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni
Yes, karibuni tuendelee.
mimi kwa mioyo
Karibuni tuendelee.
yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Lakini pia mwakilishi wa wachimba kaburi, balozi, mwisho ni viongozi wa dini, baba padre pamoja na uongozi wa kanisa. Kwa hiyo hao tuliowasoma Kwa maana kulinda wakati, kama uko mbali nitakuwa na huwa nashangaa kila kitu. Nitakuwa nashangaa tena kama tukikuita tunakuona unatokea nyuma kule, nitakushangaa pia. Na huwa nashangaa kila siku. Kwa hiyo usinifanye nishangae tena. Kwa hiyo kama umesoma na unaona uko hapa, kaa karibu. Zoezi likifika basi tulinde wakati. Asanteni sana. Kwaya tuendelee, karibu.
Unisamehe makosa yangu niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu, niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu. Uisafishe roho yangu, uniimarishe Bwana, nisitende dhambi. Unihurumie mimi Bwana, nimetenda dhambi mimi Bwana, ninakusihi Ee Mungu wangu, unisamehe makosa yangu niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu, niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu. Siku za mateso yangu Mungu wangu, nalikulilia Mungu wangu. Nilipoliita jina lako Bwana Mungu wangu, ulisikia Mungu wangu. Nikushukuruje Bwana, nitamke neno gani mimi? Nikushukuruje Bwana, nitamke neno gani mimi?
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana Mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Ishara ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe. Ona mataifa, e Bwana, wanafanya kazi ya Mungu wetu. Kwa ishara
Asante kwaya. Tuombe sasa yule ndugu yetu wa mataji asogee ili tupambe kaburi ya mama yetu, na ule msomaji atatuongoza.
Tutaenda haraka haraka, tunaomba tutunze muda. Watoto wa marehemu,
Wale waliosomwa wasogee karibu. Wale wote waliosomwa wasogee. Watoto wa marehemu msogee.
Shika wote kwa pamoja mweke taji hilo. Wakamana wajisogeze jirani, wakamana. Wajiandae wajukuu. Wajukuu tunahitaji watatu tu ili waweze kuwakilisha. Tunaomba wajukuu watatu wasogee. Kaka wa marehemu ajiandae. Kaka wa marehemu ajiandae. Mjomba wa marehemu ajiandae. Mjomba hamna? Mwakilishi wa mjomba? Dada wa marehemu. Watoto wa mamdogo, watoto wa mamdogo wasogee hapa waweke taji. Jirani mmoja tunaomba sogee aweke taji. Shangazi wa marehemu. Mwakilishi mmoja kutoka Makambako. Mwakilishi mmoja kutoka Makambako tafadhali. Ajiandae mwakilishi wa Twende Pamoja. Na mwakilishi mmoja kutoka Njombe. Mwakilishi mmoja kutoka Njombe tafadhali.
Yesu wa mwisho wamalize waendeshe ibada. Lakini wachimbaji kaburi wametoa wazo lao kama kuanzia leo waitwe mafundi, sio wachimba kaburi. Tumelipokea wazo lenu, lakini mataji kwa bahati mbaya yameisha, na tumekataa utaratibu wa appreciation, yani mtu ameweka heshima alafu watu wanachomoa mataji. Hatutaruhusu. Kwa sababu hiyo tumepokea wazo lenu, hatuwezi kusema siku nyingine ikitokea, lakini kufa kunaendelea. Tuombe tuweke waendeshaji wa ibada. Msomaji wa historia atafuata.
Ifuatayo ni historia ya Renata Liweli. Marehemu Renata Liweli alizaliwa mwaka 1933 kijiji cha Ulembwe. Maisha yake. Marehemu Renata Liweli aliolewa na Petro Mlelwa mwaka 1954 na kufunga ndoa takatifu katika parokia ya Kipengere. Historia ya ugonjwa. Marehemu Renata Liweli alianza kuumwa tarehe 7 mwezi wa kwanza 2026, akapelekwa kituo cha Hekima Makambako akiwa na changamoto ya kupumua kwa shida. Daktari alishauri tumpeleke hospitali kubwa, hivyo akapelekwa Ikonda, akagundulika moyo umetanuka. Akiendelea kupata matibabu, umauti ukamkuta tarehe 10 mwezi wa kwanza 2026 saa 6 usiku. Marehemu ameacha watoto watano, wajukuu 9 na vitukuu 22. Tunashukuru madaktari na watu wote mlioshiriki kusindikiza mwili wa mama yetu mpendwa Renata Liweli kwenye nyumba yake ya milele. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Mama yetu Mungu amemjalia kaishi ile miaka ya ziada mpaka umauti unamfika, alikuwa na miaka 93. Kwa hiyo tumshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa zawadi kubwa ya uhai ambayo amemjalia. Salamu Wa kwanza ni kampuni ya Vita Uchumi Onyosi 50,000, bila shaka yeye amekabidhi, na utaratibu wa hii kampuni wa wasemi wao ni vitendo zaidi. Familia ya Ayubu kama wana neno wametoa 20,000. Yes, kama kuna watu wana neno kwenye orodha ya salamu, msije mkasema niliwakatili, basi tusogee pia tukae karibu. Familia ya Ayubu wametoa 20,000. Nafikiri pia hawana neno, tunawashukuruni sana. Kikundi cha wauza samaki, karibuni watu wa Makambako.
Jamani Kamwene, poleni sana. Sisi wauza samaki Makambako tumekuja kumshika mkono mwenzetu. Salamu zaidi tutamwona nyumbani.
Familia Mafurushi 20,000. Lakini pia kikundi cha Luklaso 1993,
Kamwene. Samani, mimi ni mwanakikundi wa Lukulaso na Tabu Mlelwa. Tutakuwa na salamu pale nyumbani baada ya kutoka hapo. Wana Lukulaso 93 wote tukusanyike pale nyumbani. Asante.
kikundi cha Umoja wa Mabalozi Balozi Kwanza K Makambako hawa, karibuni.
Kamwene, poleni. Na sisi tuna salamu kutoka kwa Mama Toni, ni jirani yetu na ni mwana mmoja wetu Makambako. Tutamuona pale, tuna salamu, tutamwona pale nyumbani, tutakabidhi 300,000.
Alliance Group hao wamesema wana neno, lakini kama wana maelekezo, kama watamuona nyumbani, kama wana neno tusiwanyime hiyo fursa. Alliance Group bila shaka wana neno. Garesa, umoja wa watu wa Igagala, Ulembwe na Makambako waishio Makambako, karibuni.
Asante. Awali ya yote tupende kutoa pole kwa wafiwa na waombolezaji wote waliokuwa hapa, poleni sana. Nipo kwa niaba ya Garesa. Kama alivyosema msemaji, ni umoja wa watu waishio Makambako wanaotoka vijiji vitatu: Ulembwe, Usalule na Igagala. Sisi tumekuja kwa niaba ya Atanas Mlelwa ambaye amefiwa na mama yake. Tumekuja na rambirambi yetu 340,000. Tumefanya matumizi kama 190,079. Kilichobaki tutamkabidhi hapa hapa. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni.
Tuombe sasa kama kuna matangazo yale ya serikali kwa kifupi. Sasa serikali, viongozi wa serikali, kuna wakati huwa mnatutishia wafiwa na michango mnataka mdai hapa. Karibuni kwa kifupi sana.
Nimekuelewa MC. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi hapa na matangazo machache. Huyu marehemu kibali chake hapa, naomba ndugu achukue. Matangazo machache kwa kikundi cha Tema Moja mtaa wa Ibumburu. Msiba uliopita tulipata 204,000, matumizi ilikuwa 25,000, baki ilikuwa 180,000, alikabidhiwa wahusika. Waliojiunga ni Jonas Mligo na Riziki Mligo. Nadhani mnawafahamu vijana wetu hao, wamejiunga na kikundi chetu pamoja. Basi ndugu zangu, pamoja mimi mwenyewe mzee biashara, ndugu zetu wanaokaa mbali, tusipende kuaibisha siku ya tukio, ingawa yatuombee. Jana mchango ya mwaka tuliopatana tuwakilishe sehemu husika. Asanteni sana. Basi nimkaribishe mwenyekiti wa kitongoji. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Poleni sana kwa yote yaliyotukuta, lakini tuwashukuru pia kwa umoja wenu na kuona umuhimu wa kuweza kushiriki pamoja. Nimkaribishe mwenyekiti wa kijiji popote alipo.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujumla, tutoe pole kwa ndugu zetu wote wa kina Mlelwa kwa hili jambo ambalo limetukuta, kwa sababu kumsikia mama alikuwa Makambako, lakini hata homa imemkuta imekuja sio muda mrefu, mwisho mama ametuacha. Tumuombee maisha yake, na pia wanafamilia, naomba wote ni wasafiri, mama ametutangulia, poleni sana wafiwa. Mimi sina matangazo, Ya kutosha zaidi ya kuitakia amani tu sehemu zetu, wilaya yetu, kijiji chetu na wote kwa ujumla. Kikubwa nataka niwakaribishe ndugu zetu, mwenyekiti wa mtaa wa Makambako, balozi na wajumbe wote, kwa sababu wenzetu hawa ndio waliokuwa na mama na ndugu yetu Tabu ambaye walikuwa nakaa naye pale. Karibu sana. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ndio mwenyekiti wa mtaa wa Magegele ambako bibi yetu alikuwa akiishi pale kwa binti yake kwa miaka ambayo historia imejieleza. Sisi kama mtaa na umri mnaoniona mimi tumechota mengi kwake. Nina imani kwamba katika mengi hayo familia mtakuwa mmeachiwa, na kwa sababu bibi ameishi mpaka miaka ya kiburi, ninaomba msifadhaike sana mioni mwenu, zaidi zaidi muombee katika safari yake ya hapa aliyoimaliza kazi. Nikuombe mwenyekiti wa kamati ya maafa, balozi pia pale tupotoka, nikuombe pia Balozi Mwanyika, wakati Mwanyika unasogea, ninaomba tupokee taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa kamati ya maafa kutoka mtaa wa Magegele. Mimi nitaendeleza baadaye.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, poleni. Ni matumaini yangu mimi ni mwenyekiti wa maafa katika mtaa wetu wa Magegele. Hivyo tuna michango kama ifuatavyo. Kama mtaa wa Magegele tuna mabalozi 27. Mchango wetu tumechangisha shilingi 1,286,000. Matumizi ni kama ifuatavyo. Matumizi ni shilingi 550,700. Baki sasa tuna baki ya shilingi 735,300. Na hizi fedha tunaenda kumkabidhi ndugu yetu ambaye alikuwa anamlea mamake pale Makambako. Kwa hiyo ni matumaini yetu atakapofika pale tutamkabidhi shilingi 750,300. Poleni sana, asante.
Asante. Huyu ndio mwenyekiti wa kamati ya maafa, ndio anayeshughulika naye ya mambo akiwa anasimamiwa na mimi kama kiongozi wake wa serikali. Lakini pale bibi alikuwa anaishi na balozi. Balozi, naomba wasalimia umma huu, ila tumeambiwa tusile muda sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Sina mengi. Huyu mama nimeishi naye vizuri pamoja na binti yake. Jamani, tuende kuiga mfano wa huyu mama. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante, nisiwe na mengi sana. Nadhani sisi salamu zetu kutoka Makambako tutakuwa tumeishia hapo. Asanteni sana, tunawapenda. Asante kwa mapokezi yenu.
Asante, tunashukuru kwa ushirikiano wenu. Lakini jambo la mwisho, tunapenda kuona kama serikali lazima tuachiane maneno ambayo ni mema na ni yenye hekima kwa watu wote. Tunaomba wote tunaishi kwa asilimia kubwa tunategemea maji, na maji yanatokana na utunzwaji wa mazingira, iwe unatokea mahara gani, popote pale vyanzo vipo. Tunaomba tuheshimu, lakini pia tunaomba tuwe na vyanzo mbadala ambavyo vitasaidia kuwa na uhitaji wa maji wa dharura. Hali ya kidunia inazidi kubadilika, kwa hiyo tusije baadaye tukaanza kujitaabisha wakati nafasi tumeipata leo. Asante, sina mengi, nawatakieni maombolezo mema.
Naona baba padre anaishika saa sana. Sasa kulikuwa kuna nafasi ya familia, tulinde wakati. Ni msemee msemaji wa familia. Wana washukuruni sana watu wote mliofika kwa ajili ya kumsitiri mama yetu. Lakini mwisho wanawakaribisheni pale nyumbani. Tupokee huduma zote kwa mazito matatu. Father mshika saa aende kutuhitimishia tufike mwisho. Asante sana. Tupokee kwa mazito matatu. 1 2 3. Asante sana. Karibu baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya parokia Andrea Mtume Wepela, shukrani zangu kwenu nyote, ndugu kutoka Makambako na wote ambao tulitangulia hapa. Salamu zetu mkirudi kwa paroko na kwa waamini wote hapo mlipotoka, tunawapenda sana na Mungu awabariki. Pia shukrani kwenu nyote kuacha na Nafasi mlizokuwa nazo kazi zenu, mambo mengine kuyaacha, kuja kumsindikiza bibi yetu na kuwa faraja kwa ndugu zetu hawa. Mungu awabariki sana. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Uso wake.